Shukrani sana, alhamdulillah, jambo la heri. Na mimi sasa mkwe mpya mjini, na miliki mkwe handsome boy. Of course, yes. Kwa hiyo namshukuru alhamdulillah.
Mbona naona kama shombe shombe fulani.
Kama shombe shombe kama muda asiri haya fulani anakataa na kukaa hivi yani. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo
Binti yako Raytox ni ndoa yake ya kwanza.
ndio mara ya kwanza naolewa. Rema ndio mara ya kwake ya kwanza kuolewa. Alikuwa ni binti ambaye kwanza alikuwa anasoma muda mrefu sana, ameenda shule, kutoka hapo akarudi hapa Tanzania kwa sababu alikuwa anasoma South Africa. Yaani yeye toka mdogo alikuwa Botswana, baadaye South Africa, alafu akaja hapa Tanzania ndo akajiunga na mambo haya ya kimtandao mtandao hapa kati hapa. Kaeka za mjini na nini, yakatokea hayo yote, lakini alikuwa hajawahi kuolewa. Alhamdulillah, sasa hivi wakati anaimaliza kwenye 20s yake ya mwisho, naye Mwenyezi Mungu kamuona kampa mume. Kwa hiyo 30 yake ikiingia anaingia na mume. Kwa hiyo alhamdulillah.
Wanasema familia nyingi binti yao wanapoolewa lazima kama wazazi muangalie kwamba mtoto wetu huku anakotaka kwenda familia ikoje, kwa maana kwamba mwanaume labda familia yake ina uwezo au familia yake haina matatizo, kwa maana kwamba wahuni wahuni au vipi. Mama, ulizingatia nini wakati unaletewa kwamba bwana mkwe wako amepatikana?
Nilichokizingatia cha kwanza, unajua mimi napenda sana ustaarabu. Mimi ni mtu mmoja ambaye najali kijana ambaye anajitambua. Nikimwangalia namuona huyu anajua thamani yake, anajijua yeye ni nani. Na nilikuwa namuomba sana Mungu, Mwenyezi Mungu ampe mwanangu aidha mume mkubwa. Yaani nitaka mkubwa ampite sana ya kiumri, yani nitaka mwanamume apate ana miaka 40, unaona ana miaka 35. Nitaka hivyo yani, sikutaka awe mdogo au awe hivyo. Yani nitaka mtu ambaye nilijua hivi akiwa na kijana, akiwa na mtu mzima atamuongoza.
Unahisi kwa kijana kijana sana hata
Kuna vitu ambavyo labda mimi kama mama nilivishindwa, yeye ataviweka sawa. Kwa hiyo kama kijana nikajua itakuwa aidha labda nipate kijana mstaarabu. Kwa hiyo hilo nilikuwa naliangalia sana. Rema kwanza sio barua yake ya kwanza. Rema zimekuja nyumbani kwangu barua tatu. Tatu. Kenya alitaka Kenya, hapa hapa Tanzania, umenielewa, lakini haikuwa riziki, labda nasema hivyo. Kwa hiyo hatukufanya ndoa kwa sababu nyingi nyingi, lakini zote Mwenyezi Mungu kajalia nimempata sasa kijana. Si tu kwamba labda yeye ana hela nyingi, si kwamba labda tajiri sana, ila Mwenyezi Mungu kamvisha hekima, kamvisha busara. Nimemuona kijana mmoja mpole, ana hekima, unaweza ukakop naye, unaweza ukamwambia tukimbie mbio hizi pamoja. Nimemuona alikuwa karibu na binti yangu, kuna vitu ambavyo mimi binti yangu nilimnunulia kiwanja. Kile kiwanja kilikuwa kitupu Zanzibar, lakini akiwa na yule kijana nilijua sasa, kwa sababu anafanya kazi, hela zinapotea, wanafanya starehe. Umeona, amejenga nyumba yake sio kubwa, lakini alhamdulillah wanakaa kwao. Yaani ile kwamba sasa huyu kijana hamshawishi ujinga, anamuongoza. Kwa hiyo nikaona kama kweli huyu anakuongoza. Nimekuja siku nimeenda nyumbani kwake nikakuta wapo. By the way, mume wake ni nani? Ni engineer, anafanya fanya mambo ya ujenzi pia na nini hivyo. Kwa hiyo siku nimeenda nikakuta wako na watu nani? Hao vijana wa nani wa mume wangu nini wanafanya ujenzi, na yeye yuko nakwambia wanafanya hivyo. Yaani sio mume wake, actually alikuwa mume wake siku hiyo. Alikuwa ni rafiki yake, rafiki yangu. Mimi rafiki nikaona rafiki rafiki. Basi baadaye nikakuta urafiki unazidi. Siku hiyo nikamwambia we, huyu vipi? Akaniambia mama nataka kunioa lakini unajua huyu kama sijui na wewe ulisema nataka mkubwa. Nikamwambia mkubwa wapi? Ukubwa ni hekima, ukubwa ni busara, ukubwa ni kujiona umekua. Ukubwa ndio huu mimi nilikuwa nauzungumzia, sio tu uzee. Kwa hiyo akisema kuoe, kubali. Akaniambia mama nataka kunioa, nikamwambia kubali. Vingine vyote Mungu ataleta. Basi ndio leo tuko hapa. Alhamdulillah. Mahali. Mahali, unataka mahali, watu watanchamba bwana. Wazanzibar wako hivi, wao wenyewe wanajua. Zanzibar ukitaka kuolewa binti yao, wao ulete makabati, ulete makochi, yani furniture zote za ndani.
Yaani samani zote za ndani lazima ulete, ndio mahari yao. Mimi nikamwambia mahari yako Max, mimi siolewi mimi. Anaolewa yeye. Nikamwambia mwanangu nataka mahari yako nini? Akanambia mahari yangu mama, mimi nataka ana ujenzi mwingine unaendelea. Ambao wa plani yake sitaki kuitaja. Akaniambia mimi nataka anitengenezee hii hapa. Si wao wanachagua samani? Yeye akamwambia anataka amjengee hiyo. Nikamwambia basi haya, mimi nataka mkaja wa mama. Si kwetu tuna mkaja wa mama. Mkaja wangu shilingi ngapi? Kwa hiyo mimi nimekula mkaja wangu milioni 1. Yeye anajengewa hicho alichotaka ndo kasema kama wanavyobadilishana wao. Kwa hiyo mahari yao wanaijua wenyewe kwa sababu wanajengeana. Lakini mimi milioni yangu ndio hiyo nimetamba nayo. Habari ndio baba. Baba yeye kafa kwanza. Baba yake kafariki. Baba yake kafariki. Baba mlezi alhamdulillah, namshukuru sana. Na yeye milioni yangu anakula kwa sababu humo kwenye milioni yangu naweka kuna blanketi la babu, kuna nini ya baba sijui. Alafu barua ilitoka nimesahau kusema, amekula pia baba yake na babu na mjomba wake na babu wamepata. Kwa hiyo hii ni mkaja wa mama sisi waga. Kwa hiyo mimi na wadogo zangu wote nawapa kama ni 50 50. Kama ngapi nabakia na mimi mama nafunga mkaja. Mimi Rehema nilimpata kidogo nikiwa kabinti fulani, dada zangu hawajapata mtoto. Kwa hiyo tumemlea wote yule na dada zangu, yani wao ndo walikuwa walezi kuliko mimi mwenyewe. Kwa hiyo na mimi mwenyewe ni mama ambaye tumepambana. Kwa hiyo ukimpa na yeye 50 yake au kalaki, anajua tulimlea Rehema wetu leo ndio huyo.
Nice.
Kwa hiyo alhamdulillah tumefanya.
Sawa kabisa bwana, ndoa zina mambo mengi sana, wanasema changamoto ni nyingi, furaha zipo pia, lakini inabidi kuishi nayo. We ni mtangazaji, lakini pia kuna muda kwenye familia yako ya Clouds Media mlikuwa na ndugu yetu Mwijaku, mkifanya naye kazi pale, japo aliondoka, lakini najua ni familia. Ana mikasa yake naye bwana, najua utakuwa umempa.
Afanya nini kwani?
Amegombana na mke wake, wameachana.
Yule mimi simuamini sana. Akili zake yule. Kwa sababu Mwijaku kwa mwanamke apindui, atoboe gari gari. Hana jeuri ya kumwacha yule mwanamke. Hata ni labda yule mwanamke labda ndo amkatae. Lakini Mwijaku kumkataa yule mwanamke habadani hawezi. Na yule mwanamke pia jeuri ya kumkataa Mwijaku wala wamekutana pipa na mfuniko. Kwa hiyo tuachie drama yao kisha watarudiana utaona.
Wewe unaamini ile
Mimi naamini drama yao ikiisha watakaa hivi tu.
maana walimwengu wanasema Mwijaku anasema amegombana na mke wake alafu anatangaza ndoa Januari tena aoe mke.
Muongo hapana. Mimi naamini kuna kitu kipo kwa sababu yule ni content creator. Anaweza kafanya hivyo kwa ajili ya nani content zake, lakini inaweza ikawa kweli kwa sababu nyumba hizi bwana zina mengi. Umenielewa? Mnatuona wawili wawili mara hamtuoni wawili wawili. Jua kuna mkasa ukiona kimya. Umenielewa? Kwa hiyo ukiona tu mtu pembeni yako mwenzio hayupo, jua ujiulize mara mbili, kwani yuko wapi? Ujue labda kuna tatizo. Lakini huenda labda majukumu ya kazi, lakini huenda labda ndo kama wao wanatengeneza kitu chao kikubwa zaidi.
Kuachana huamini.
Siwaamini.